Mtazamaji, ni wazi kwamba huenda kura zake Raila Amolo Odinga the fifth ziliweza kudukuliwa kwa sababu mchakato ambao kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Baba Raila Amolo Odinga aliweza kuanzisha wa kukusanya sahihi milioni 15 hapa nchini. Sahihi hizo zimeweza kuzidi zile kura ambazo Bwana Ruto aliweza kupata kura milioni 7.1. Ni wazi kwamba sasa kila kitu kimeonekana. Hata wale ambao waliweza kumpigia kura sasa wameweza kuingia katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuweza kusema kwamba signature yangu ndiyo hii, huyu mjamaa anatutesa hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Iwapo umeweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell ili kipindi ambapo tunaachia matukio mengine unakuta kwamba YouTube inakunotify, yani ina pop up kule juu inakuambia kwamba Kenyan Media wameweza kuweka video hapa. Ukishafanya hayo mtazamaji, chukua sekunde nyingine uweze kulike video na unaweza ukaishare mtazamaji, ikiwa kwamba unataka kituo hichi kiweze kugrow zaidi. Na ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia mkoa wako ambao unatutizama kutoka kwao ama mahala ambapo unatutizamia, yaweze ikawa ni +254 Kenya. Unaweza ukatuambia gatuzi lako ama unaweza ukatuambia eneo ambalo uko sasa hivi. Ikiwa uko nje ya Kenya, tuambie na hilo mtazamaji. Karibu tuweze kusonga mbele. Ni wazi kwamba kura zake Raila Odinga huenda ziliweza kudukuliwa kwa sababu kuna ule mchakato ambao kinara wa muungano wa Azimio aliweza kuanzisha hapa nchini, mchakato wa kukusanya sahihi milioni 15 ili kuweza kuonyesha rubaa za kimataifa kwamba ndio hata kama tunaandaa maandamano nchini, nyinyi nyote mmekuwa mkiangalia kitu shirika kama Nation Africa, not African Nation, United Nation limekuwa likimulika maandamano hapa nchini, na uzuri wameweza kuitikia baba andae maandamano yake yaweze kulindwa. Hivyo basi baba anataka kuhakikishia United Nation kwamba hata kama anaandaa maandamano, hii ndio sababu ambayo inaandalia Wakenya maandamano. Akaweza kutaja kwamba gharama iweze kushushwa, taxes ziweze kuteremshwa, tukuje IEBC servers zifunguliwe, ule mchakato wa kufanyia IEBC marekebisho uweze kusimama, ule mchakato wa kuweza kufanyia mapinduzi chama cha Jubilee uweze kusimama. Na hii ndiyo sababu, hii ndiyo evidence. Evidence gani? Sasa hivi signatures ndio zinaonyesha kwamba Wakenya wameweza kuchoka. Umeweza kuona kipindi ambapo mtazamaji unataka kufanya kitu lazima uwe na supportive reason, supportive evidence. Sasa baba hata akiulizwa na Umoja wa Kimataifa, mbona unaandaa maandamano? Anasema kwamba anaandaa maandamano kwa sababu hii na hii na hii. Okay, basi kama unaandaa hii, okay, umetuelezea ni akina nani wanakuunga kwamba andaa maandamano, alafu baba ajitokeze ndio hizi signatures ambazo zimeweza Wakenya ambao wameweza kuchoka na utawala wa Bwana Ruto ndio wameweza kuniunga, na mambo yanakuisha mtazamaji. Sasa hivi signature hizo zimeweza kupita zaidi ya milioni 7. Umeweza kusikia mtazamaji venye nimekuelezea, I think tumeweza kuelewana. Former Prime Minister Raila Odinga's drive to collect signatures on his recent launched website Tumechoka has crossed the 8.5 million mark. Kura Ruto alipata kura ngapi? Milioni 7.1. Signatures ambazo baba amesanya ni ngapi? Milioni 8.5. Wazi kwamba uchaguzi wake uliweza kuibwa. Okay, hata kama kuna wale ambao waliweza kumpigia Bwana Ruto kura, tuseme tu ni 500,000 wameweza kujiondoa kwake, wamekuja upande mwingine, bado zinasalia milioni 8.
Na unakumbuka baba akisema kwamba alipata kura ngapi? Alipata milioni 8.1. Unakumbuka ule whistleblower akisema baba alipata milioni 8.1. Okay basi, wacha tuseme approximately watu 500,000 wake Ruto ambao waliweza kumpigia kura wameweza kutoka upande wake, wamekuja wa baba, si ndio? Wanabaki na milioni 8. Na baba alikuwa amesema amepata milioni 8.1. Unaona ni wazi. The initiative, which was launched on Tuesday, July 11th, revealed that 8.5 million Kenyans had signed up to endorse the initiative of kicking President William out of the office. Mapinduzi ndio sasa yamekuja. Na hivyo bado pale ambapo baba anataka kusema, yani pale ambapo unajua ile target ambayo mzee ameweza kuweka ni milioni 15. Sasa hivi tumeweza kusalia na kitu kama milioni 6 hapo hivyo tuweze kufika hapo. Umeweza kuona mtazamaji? The figure is just 6.4 million shy of the 15 million signatures the opposition aims to collect against the incumbent regime. Si nimekuelezea? Sasa hivi tuko tu chini ya 6.4. Tukifika hapo bas mambo yote bomba. Nimekuelezea sasa hivi hata aweze kuulizwa iko wapi supportive reason ambayo unataka kuandaa maandamano, ana table signatures. Utawala wa Bwana Zakayo kwanza, mtazamaji, umejaribu kuhack website ya baba. Hicho kitu unajua wametokelezea juzi juzi ndio wametoka wakasema kwamba serikali imejaribu kuhack website lakini more than 100 times, lakini hawajaweza kufanikiwa. Umeweza kuona wanataka kuhack alafu waweze kuham hiyo website isifanye kazi, lakini wapi? Baba ni mtu ambaye ako na technologists wanafanya kazi, wanachunga hiyo website kwa sababu hiyo ndio supportive reason, supportive, yani tunasemaje? Supportive reason, naweza kusemaje? Sijui niweze kukuelezaje. Yani ile sababu ambayo ipo mkononi, ile yenye inaangaliwa ndio hii, ndio hii. Anafungua tu server zake hivi za website zinamuonyesha milioni 15 wa Kenya wameweza kumkataa. Sasa alafu atasema nini? Eh? All the time of the launch, the former prime minister urged that the cost of living and the continued going up since all the time of the launch, the former prime minister argued that the cost of living had continued going up since Ruto took over the reins, and the introduction of the new roster of taxes would push more Kenyans below the poverty of line. Baba alielezea wazi yani kipindi ambapo alikuwa na launch huu mchakato wa kuweza kukusanya sahihi kwamba tangia Bwana Ruto alipochukua hatamu za uongozi mwezi wa 9, na sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 9 ama wa 10? Ni Septemba, si mwezi wa 9? Eh? Na sasa hivi tunaelekea mwezi wa 8. Hakuna kitu ama hata moja ameweza kukifanya mtazamaji. Miezi 10 hakuna kitu hata moja, hata kama aliweza kupata serikali ambayo ilikuwa imeharibika. Do you take 5 years kuweza kurekebisha hiyo serikali mtazamaji? Hizo pesa zenye anatumia kuweza kutembea hapa na pale, pesa zingine unasikia sijui State House imeweza kutumia milioni ngapi kwa kukunywa chai peke yake. Siwekea hata Wakenya nini inaitwa subsidy, unga uweze kuteremka mtazamaji. Unaona baba ameweza kusema kwamba aliweza kuintroduce hii kitu kwa sababu gharama ya maisha inaweza kupanda, taxes ambazo Wakenya wameweza kuwekewa, Mkenya wa kawaida hataweza kumiliki ama kustahimili. Umeweza kuona? Alafu hapo ukiweza kuangalia umeweza kuona hiyo Citizens Initiative, Tumechoka website ndio hii hapa hivi venye inaonekana tu, yani kimuundo. Other leaders who attended the initiative launch and subsequently signed the petition including Principal Martha Karua, NARC Kenya, chama cha NARC Kenya, Kalonzo Musyoka Wiper, Eugene Wamalwa Democratic Action Party DAPK, and the former Murang'a Governor Mwangi wa Iria. If the team hits 15 million signatures mark, it will mark the first step for the opposition's intention to eject the President William Samoei Ruto from office. Umeona mtazamaji? Iwapo muungano huu wa baba utaweza kutimiza yale malengo yao, ile target yao ya milioni 15 signatures, iwapo wataweza kutimiza hilo, watakuwa wamepiga hatua ya kwanza. Umeona mtazamaji? Kwa sababu hatua ambazo wamekuwa wakifanya kutoka hapa nyuma unakuta kwamba zina zinakumbwa na matatizo kama vile hatua ya kutaka gharama ya maisha iweze kupunguzwa. Wanadanganywa kuja kwa meza tuzungumze, lakini wapi, hatua hiyo haziendi mbali. Iwapo hii 15 million mtazamaji itakuja kuhiti mbele, baba atakuwa ameenda mbele zaidi kimawazo, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa utawala huu ambao unawanyanyasa wa Kenya kutoka mamlakani, waweze kuachia utawala ambao wale watu ambao wako na nguvu, wako na malenga, wanajali wa Kenya kuweza kufanya kazi. Umeweza kuona to successfully eject him, President William Samoei Ruto. However, the team will need to legally file a petition through parliament in line with the constitutional provision. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hatua ya kwanza wakifikisha milioni 15. Hatua ya pili sasa ni kuweza kuandika petition. Umeweza kuona mtazamaji, kuelekea kwa parliament wakisema kwamba wanamtaka Bwana Ruto aweze kutoka mamlakani. Umeweza kuona? Na hiyo itapita, itapita. In their attempts to force the government to lower the cost of living, the opposition also launched a series of public protests across major towns in Kenya. In the last week, the protests dominated in Nairobi, Kisumu and Mombasa for a period of 3 days beginning in Wednesday. Azimio la Umoja One Kenya slated to hold another countrywide protest on Wednesday, July 26, ambayo ni kesho kutwa 2023. In a statement read by Mwangi wa Iria, Azimio la Umoja One Kenya noted that it will stage protests one day a week. Yaani kwa kila wiki watakuwa wanafanya maandamano siku moja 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 ya Wednesday mpaka siku ambayo Bwana William Samoei Ruto atakapoamua kwamba sasa nataka kupunguza gharama ya maisha, taxes zipunguzwe, bajeti ishughulikiwe, ule mchakato wa kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya marekebisho uweze kusimamishwa. Umeweza kuona mtazamaji, masuala kama hayo. Sasa ndio nakuuliza mtazamaji, wazo lako ni lipi? Na sasa kumbuka kwamba okay, wacha nikupe taswira. Kumbuka kwamba baba aliweza kusema kwamba aliweza kupata kura milioni 8.1. Sasa hivi ameweza kukusanya signature milioni 8.5. Okay, wacha tuchukulie kwamba watu 500,000 wake Ruto waliweza kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza wakakuja kwa mrengo wa baba. Umeweza kuona tukiondoa hizo 500,000 zinabaki milioni 8 na Ruto alipata kura milioni 1, milioni 7.1. So umeweza kuona baba aliweza kuibiwa kura? Okay, kulingana nawe unaona kwamba baba aliweza kuibiwa kura? Kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kukuelezea hapo hivyo, wewe unaona baba aliweza kuibiwa kura mtazamaji? Je, tena wewe unaona kwamba huu mchakato ambao baba na target aweza kufikisha milioni 15 signatures kisha waanze mchakato wa kumuondoa Bwana Ruto kutoka kwa afisi kwa sababu ya manyanyaso, kwa sababu ya kuwadanganya Wakenya na punguza gharama hajapunguza, kwa sababu ya kuweza kuwapuuza mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Wewe unaona kwamba huu mchakato mtazamaji utaweza kuzaa matunda? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Ukitaka mtazamaji uweze kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi, cha msingi tu kile ambacho ama ile hatua ya kwanza vinya baba ameweza kupiga hatua ya kwanza kukusanya signatures milioni 8.5. Hatua ya kwanza ambayo mtazamaji utafanya ni kupiga sub, kisha uweze kuturn on notification bell, alafu uweze kulike video kipindi ambapo tunaachia matukio mengine ina video hiyo na pop up ama YouTube peke yake na kunotify kwamba Kenya Kwanza wameweza kuweka video hapa, kaitazame. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakupea siasa za hapa nchini pamoja na breaking news. Usicheze mbali.